Nashukuru sana kwa sababu hii ndio nilikuwa natafuta, kwa sababu hauwezi kuikala mwingine bila kuwika jogoo. Kama haiwiki mwingine, wenye mwingine hawatajua. Na mimi nilikuwa nataka niwike gouverneur afikie kwa hii wakati ya kujua kama Uvira kuna wanaume na wale wanaume tuko nyuma yake na hata mtuacha. Ule mwenye alikuwa anasema oh, tutaua gouverneur, nani anaweza kuua baba yake? Ni Magufuli wa Uvira. Leo anaongoza barabara inataka kujengwa na
Naam, barabara kabisa ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, karibu sana kwenye taarifa zetu za habari ambazo tumekuandalia katika siku ya leo. Chaneli ni Muteba TV. Kama ni mara ya kwanza umefika ndani ya chaneli hii, inaitwa ni Muteba TV. Kitu cha kufanya tu cha kwanza, endelea kusubscribe ndani ya chaneli hii, comment, like au share kwa watu wengine, au s'abonner kwa lugha ya Kifaransa. Utazidi kupata habari zote zinazopatikana pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Maeneo zote zinazokuwa na machafuko kabisa na siasa kwa ujumla zinazopatikana pale DRC na kila ambacho kinachoendelea, lakini sio hapo tu, na duniani kote. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, majina yangu naitwa ni Muteba, ambaye ni mtangazaji ambaye tunakupa habari moto moto kutoka hapa chaneli ya Muteba TV, tukishirikiana na watangazaji wetu mbalimbali ambao wanapatikana maeneo za Uvira. Karibu sana ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV. Ifuatayo ni taarifa ya habari, lakini kwa sasa ni muktasari wa habari. Uvira, mkuu wa mkoa ambaye anajulikana kwa majina Jean Jacques ameweza kufanya kikao kikubwa zaidi na wazalendo. Kinshasa, Constant Mutamba ameweza kutaja watu wengine ambao ni mashahidi wake kabisa maeneo zile za DRC. Kumbuka Constant Mutamba alishutumiwa kwamba amechukua fedha za majengo na kuweza kwenda kujenga hospitali kule maeneo za Kisangani, lakini siku ya jana ya tarehe 30 walikuwa tena mahakamani na kikao cha na mahakama tena ikasogeza mbele, ikasogeza kabisa mbele kabisa kwamba atakuja tena baada ya karibuni wiki mbili zinazokuja, ataitwa tena mahakamani. Lakini Constant Mutamba ameweza kukasirika sana kabisa maeneo hizo na kuweza kuonesha wazi ya kwamba ana washahidi wake. Constant Mutamba alisirika sana na alikuwa hajajifungua sawa kabisa kwenye habari hizo za pesa, lakini ameweza kutaja wengi. Kama unataka kuwajua, sogea tu hapo, endelea kusubiri, tutakuja kuambia kila ambacho ameenda kukitangaza na kusema baadhi ya mawaziri kwamba na wao walihusika wakati alichukua zile pesa. Bunia, hali ya maisha inazidi kuwa ngumu maeneo za Bunia, huku UN au ONI au MONUSCO ikizidi kusogea kabisa kuangalia watu wale ambao waliweza kupoteza maisha maeneo hayo ya Ituri na maeneo mengine yote. Na Umoja wa Mataifa imeweza kulani tukio hilo la watu zaidi ya 43 kuweza kufariki dunia, huku wakishutumu sana vikosi ambavyo vinaendesha operation zake kwa kuua watu ambavyo vilitoka Uganda na Rwanda, vile ambavyo vinaua watu maeneo zile. Bukavu, hali ya maisha inazidi kuwa ngumu maeneo za Bukavu, huku raia wakizidi kukimbia makazi yao na watoto wengine kufariki dunia, hali ikiwa ngumu sana ya maisha Bukavu vijijini huko milimani, kwa sababu chakula kipatikani, haki ya kibinadamu haifiki maeneo zile. Habari kamili. Uvira, mkuu wa mkoa aliweza kufanya kikao kikubwa sana na wazalendo pamoja na ofisi zake zote kwa kuweza kuepuka kabisa migogoro ambayo ilikuwa tayari imeshaanza kuja, ilikuwa ishaanza kuja kabisa au kuzuka, kujulikana kwamba mkuu wa mkoa ambaye anajulikana kwa majina Jean Jacques kwamba wanamtafuta ili waweze kumumaliza dunia. Lakini kikao hicho kimeweza kufanyika haraka haraka sana na wazalendo, kwa sababu mirimiri hiyo iliweza kutanda, iliweza kutanda kabisa. Lakini wameweza kuongea mambo mengi, nitakuwekea video ya kutosha hapo mbele, kikao ambacho kimeweza kufanyika maeneo za Uvira le 30, ilikuwa ni jana, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Wameweza kufanya kikao hicho na kuweza kukubaliana ya kwamba na wazalendo lazima kabisa pesa Zote za ushuru, kwa sababu wazalendo na serikali walikuwa wanaanza kubebana kwamba pesa za ushuru wa mafuta kumbuka Burundi hamna mafuta pale, lakini mafuta kabisa, magari, mapikipiki hakuna, kwa jina maarufu essence. Wanatoka hapo wanakwenda Uvira kwenda kuchukua essence. Sasa ushuru umekuja kuwa mkubwa zaidi maeneo hayo za frontiere pamoja na maeneo za Uvira. Kwa hiyo uchumi unakuwa ni kama wa kutosha maeneo hayo. Kwa hiyo ushuru huu ambao watu wanazidi walikuwa wanafia hapo kati ya wazalendo na serikali imekuja kuwekwa sawa. Tukaenda kumsikiliza mkuu wa mkoa mwenyewe Jean Jacques pamoja na wakurugenzi wote wa serikali wanaopatikana maeneo hayo. Wameweza kukubaliana ya kwamba lazima ushuru huo uweze au taksi hizo ziwe zinaenda kwa wazalendo, kwa sababu ndio vita kubwa ambayo ilikuwa nazuka hapo kila saa, wanabebana serikali pamoja na wazalendo. Wamekubaliana na kusema kwamba lazima ushuru huo uweze kwenda kwa wazalendo na lazima tena serikali iwe inatoa pesa kwenye mfuko wake na kupatisha wazalendo ili uendeshe operation zao maeneo zote za front. Hali hii ilikuja kuwa ngumu sana, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, ambapo tunapozidi kukwambia, lakini pia barabara ya kuwekwa lami inazidi kutengenezwa sasa hivi kwamba lazima hapo Uvira na kwenda maeneo za Bujumbura kule kote kwenye frontiere lazima waweke goudron ili hali ya ushuru huo izidi kuboreka zaidi, lakini sio huko tu, goudron hiyo au lami hiyo inapaswa kwenda mpaka maeneo za maeneo huko kabisa kwenda Baraka na maeneo mengine. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, tufuate taarifa kutoka maeneo za Uvira, tutakuja kurejea ndugu msikilizaji kufuatana kile kikao.
Mazungumzo ya amani kati ya gavana wa jimbo la Kivu Kusini Mheshimiwa Jean-Jacques Purusi pamoja na viongozi wa makomunote zenye kuishi Uvira, wawakilishi wa viongozi wa wazalendo mjini Uvira, yaliweza kufanyika Uvira hii leo tariki 30 Julai mwaka 2025, ikiwa tu ni katika malengo ya kuleta amani ya kudumu jimboni Kivu ya Kusini, hususan hapa mjini Uvira. Malengo ya kikao hicho ambacho kilipeleka muda wa masaa 5 ikiwa kwa siri, ambapo walipata nafasi ya kuzungumza pamoja na viongozi wa Nyampara mjini Uvira, wakigusia kuhusu jumbe za kuweza kususia kumalizia maisha ya gavana wa jimbo la Kivu ya Kusini. Baada tu ya masaa 5 hayo walioifanya katika kikao chao cha siri, walipata nafasi ya kuzungumza na vyombo vya habari ili kujua kile ambacho walichokizungumzia katika kabila zilizowakilishwa Wabembe, Warega, Washi, Wafuliru pamoja na Wavira, wachaguliwa wa Sud Kivu ama wa député provincial. Viongozi wa wazalendo walipata nafasi ya kuungana kwa pamoja na kusameheana na kuomba kutumika kwa pamoja ili kuleta amani ya kudumu pia maendeleo mjini Uvira, na kuomba kufuatilia kile ambacho walichokizungumza gavana jimboni Kivu ya Kusini pamoja na makabila zingine ambazo wameshiriki kwenye kikao hicho, pia wakuu wa wazalendo mjini Uvira.
Oh, kwanza mimi ni Samadar Mwami Wembasi, coordinateur wa wazalendo wa Sud Kivu. Ni kusema kikao ambacho kilikuwa hapa leo kulikuwa kamchanganyiko kidogo na baba yetu pandisha sana, lakini kwa leo tumekamata compromis na compromis yetu ni kusema tuendelee kupigana vita, na liwali amesema iko nyuma yetu, na ile mambo walikuwa wanasema ya michango ya wazalendo ameikamilisha. Kwanza amezidisha kuchangia zaidi ili wazalendo waendelee kuwa na nguvu, na amesema iko nyuma yetu pamoja na makamu liwali na tume lake lote, president wa assemblée provinciale, ba ministre bake, commandant région, wote wanasema watasapoti wazalendo. Kwa hiyo mimi kama coordinateur wa wazalendo ninashukuru sana kwa sababu hii ndio nilikuwa natafuta, kwa sababu hauwezi kuikala mwingine bila kuwika jogoo. Kama haiwiki mwingine, wenye mwingine hawatajua. Na mimi nilikuwa nataka niwike gouverneur afikie kwa hii wakati ya kujua kama Uvira kuna wanaume na wale wanaume tuko nyuma yake na hata mtuacha. Ule mwenye alikuwa anasema oh, tutaua gouverneur, nani anaweza kuua baba yake? Ni Magufuli wa Uvira.
Leo anaongoza barabara inataka kujengwa na mapave nataka kuwa hapa na wazalendo tunapata nguvu ya chakula. Nini ingine? Na natumaini ya kwamba sisi kama tume la wazalendo la Uvira tutafanya sécurité yake, kwa sababu kila kazi iende kwa mpango wake. Natumaini ya kwamba tumezungumza na wazee wa busara walikuwa ndani, macommunautés zote zilikuwa ndani, na wa général comme général Makanaki Kasimbira John, commandant région wa wazalendo, na tumemaliza vizuri na kikao kimepita vizuri. Mungu ashukuriwe, asante. Na tumaini ya kwamba raia tunaposimama kupigania nchi, raia ilikuwa nyuma yetu, na tunaambia kwamba raia wajue kwamba mambo yamemalizika na kumepitika msamaha, na Biblia inasema panapo msamaha hakuna hukumu tena. Liwali kulikuwa tu confusion, confusion ndio ilikuwa raia ya Uvira, raia ambao wako nje, wakongomani wenye wako ndani ya nchi ya Kongo na ambao wako nje ya nchi ya Kongo wajue ya kwamba tumekutanana na liwali na tume lake lote na tumezungumuza, mambo yamekuwa vizuri, na kwanza wazalendo tumepata nguvu kuzidi ambazo tulikuwa nazo. Raia wa Uvira wawe posés, gouverneur ako déterminé juu ya ile maproblèmes ya couloir humanitaire. Ile couloir humanitaire ilikuwa ni ngazi za juu na amesuspendre mpaka wakati hiérarchie itakamata madécisions. Mena raia iwe apaisée kusema kama ile macouloir humanitaire hakuna yenye tapita pale, sababu naye liwali wa jimbo alikatala kabisa, na tumekuta ndani mwake mko uzalendo. Asante sana.
Mimi ninaitwa kwa jina la Mulako Kabemba Etienne Ilunga, niko délégué wa basages ya Lubunga ya Bavira. Tulipokuwa katika kikao, tulizungumzia mambo ya amani na kutafuta kusikilizana mahali ambapo kulikuwa mgogoro na maincompréhension. Kwa machache, mazungumzo tuyafanya yametoa matunda mazuri, na ndio maana mnaona sote tunakusanyika hapa tukikamata picha na kutoa huu ushuhuda. Kwetu tunasema kibalone bandu kisi bandu chazima kaya mungini na watu. Kama hakuna watu katika mngini, hiyo mngini hakuna moto inawaka, na watu wote hapa ina
Tunaambia population asante sana. Tunapigia kwanza mkubwa wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo mwenye tangia alikamata pouvoir démocratiquement mu 2019 iko anapiganisha tu kusudi amani irudie hapa kwetu mu république yote, mais surtout hapa Sud Kivu na Nord Kivu kwenye M23 appuyé par Rwanda balituattaquer. Na ni kuambia batu kama tunapigia aussi gouvernement yetu yote accent na kupigia hapa bandugu yetu wazalendo bebeko représentés hapa, benye biko hapa Uvira, mais aussi benye biko ku front na zingine front zote za mu province Nord Kivu, Sud Kivu, bale bazalendo vote makabila mbalimbali, tunawapigia accent na république à travers mi na reconnaître kazi biko nafanya, na tunawaambia kama tutaendelea à travers taxe ya province, tutaendelea kuirenforcer, notamment taxe ya bapétrolier, kusudi une partie ya ile taxe ikuwe naendea directement bandugu wetu bebiko wanapiganisha, na shi à titre individuel kila mwezi tutakuwa natosha kitu kiloko kiloko, contribution volontaire ya kusaidia kusudi kurenforcer ile kiloko batakuwa wanapata, na tutaendelea vile vraiment kufaa ile kazi. Tunapigia aksanti bakubwa ya Malubunga hapa, c'est-à-dire ba communauté, ba chef ya barza intercommunautaire, kabila zote confondues, que tutaendelea tuna renforcer cohésion sociale mu makabila zetu zote hapa Uvira na fasi yote, na kujua kama batoto beko wanapigana kuvita kule wazalendo ni kabila zote, kuko Babembe, Bamushi, Bafuliru, Bakasai, Bavira, Banyindu, kabila zote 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 sans exception, Bamushi wote tuungane pamoja, tuendelee kuwa plus fort, plus déterminé, ndio vile tutagagner vita contre ennemi. Na profite hapa kuambia population kama mwa hii siku 3 yenafika, mkubwa wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo tulikuwa kule kusensibiliser na alifanya effort, na ndio mimi nabambia kama dans 3 jours tutaanza kutia imprégnation ya goudron kwa hii hapa axe rond point mpaka Kalundu, Kora Kalundu RN5, parce que mkubwa wa nchi alitusikia na gouvernement bali débloquer franka na ile barabara ya kutoka pale Kavimvira kudouane, donc kudouane ya Gatumba pale mpaka pa rond point Kavimvira, c'est-à-dire RN30, nayo munaona gisi ilishaendelea bien.
Na franga nayo balisha ipata yote, na goudron, 100 tonnes ya goudron ilishaingia humu Uvira déjà. Donc tunafurahi kuona kama vinaanza bien, na grâce ya contribution ya ba pétrolier tuko na moyen kiloko yenye tutaanza au moins kuanzilia kwanza na 1 kilomètre ya pavé hapa Uvira. Je crois tutainaugurer ile wakati gani veje? La semaine prochaine tuko na inaugurer, kazi ianze déjà kutengeneza. Au moins tulilomba 7 km et demi ya pavé hapa kwa hii taxe province iko napata ya pétrole na combien Fizi na 6 km Fizi, tunaanzia kwanza pale, mais premier kilomètre tunaianza déjà semaine prochaine, tutakia kuilancer. Il faut tunaonesha maendeleo kiloko hapa Uvira bila kubloquer front zenye ziko. Tuendelee na saidia wazalendo, ndio espoir yetu, kusaidia FARDC, kusaidia maservice yetu ya renseignement, na tuungane, kabila zote tuungane, tuendelee tunaungana pamoja, bakutudiviser basitudiviser. Hivi avec Samadari, avec Makanaki, avec Yakutumba, avec Ngoma Nzito, avec Foka Mike, avec bale ba généraux bote bote, tuna reconnaître effort beko nafanya, ce sont nos héros, biko napigania nchi, na shi tuendelee kubaunga mkono, bende banasaidia kuprotéger population, hapana kunyanyasa population, baiprotéger plutôt, na tuendelee tunabaunga mkono vile. Merci kwa député bote bebiko hapa, notamment président wabo mweko hapa, député provincial, président wa province ya Sud Kivu ya assemblée provinciale. Merci kwa FARDC encore une fois, kwa journaliste, société civile na batu yote benye biko na lutter pour continuer à résister contre ennemi. Na mimi nawaza hii vita tutaigagner tu, parce que ni volonté ndio nagagnaka vita na détermination na action. Merci.
Naam, unaendelea kusikiliza taarifa za habari kutoka hapa chaneli ya Muteba TV baada ya kusikiliza habari kutoka maeneo za Uvira ambazo tumetumiwa na mtangazaji wetu maarufu kabisa maeneo hayo ya Uvira. Tunaendelea na taarifa zetu maeneo za Kinshasa, kile ambacho kilichoendelea siku ya jana tarehe 30 baada ya kikao au baada ya mahakama kukaa chini na kumuita tena Constant Mutamba kurudi mahakamani na kuweza kusambishwa tena, lakini imeweza kuonekana mahakama haina msimamo kabisa, haina msimamo. Constant Mutamba ameweza kukasirika sana baada ya kikao, baada ya mahakama kusogeza tena kikao hichi au mahakama haya kusogea mbele kabisa, ili aweze tena kuitwa tena baadaye. Na Constant Mutamba alikuwa na siri kubwa ambayo bado alikuwa ameificha, ilikuwa bado haijajulikana. Ni ya kwamba kumbe ana mashahidi walianza kumweka moto, na pia ana maadui wengi sana Constant Mutamba maeneo za Kongo mzima kwa sababu ya kazi yake anayoifanya. Kitu hicho. Kwa hiyo, lakini ambacho kilichoendelea, ameweza kumtaja waziri mkuu ambaye ameteuliwa na Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, lakini pia na waziri wa ujenzi ambaye yupo maeneo za DRC na watu wengine wote ambao na wale ambao wamepokea hizo pesa maeneo za Kisangani, kumbe na mashahidi ndugu zanguni. Kwa hiyo Constant Mutamba kinachofanyika tu hapa ana maadui wengi, lakini pia serikali ya DRC imeweza kufanya mabadiliko makubwa sana na kutengeneza serikali mpya. Imeweza kuunda serikali mpya sana. Maana wanaposema serikali mpya, maanake kuanzia mawaziri, kuanzia wanani, atafuta wote kazi na atateua wengine wapya. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, kutoka habari hapo Kinshasa, kila ambacho kinachoendelea tutakuja kukwambia. Serikali haijatangazwa, lakini tayari mabadiliko yameanza kufanyika. Ni kwa muda kabisa. Sasa hivi serikali inakuwa inabadilisha tu, inabadilishwa. Tshisekedi anabadilisha hapa na pale kwa sababu ya kutengeneza miundombinu au kutengeneza serikali yake kuwa bora zaidi, baada wengi zaidi kuonekana wakiwa wanawasiliana na waadui. Lakini hata sio hivyo tu, hata majenerali, wanajeshi wakuu wa majeshi wakubwa wakubwa hapo DRC, wengine wao wanakamatwa kama vile wakina Tshiwewe na wakina wengine wengine wote wanakuwa wako chini ya ulinzi na wanazidi kufuatilia serikali ili iweze kutengamana. Lakini sio hivyo tu, wa M23 wanazidi kulia maeneo za Goma na Bukavu, serikali ifungue banki, serikali ifungue banki. Wana pesa nyingi sana ambazo tayari wameshaandaa, na wao walikuwa wanazungumza kwamba sisi tutatengeneza banki, tutatengeneza banki, wakaenda kupora, wakafanya kile ambacho walichokuwa wanajua, lakini bank au banki hakuna kufungua. Serikali imefunga, imehama na kila kitu. Lakini M23 wameshakusanya pesa nyingi sana za tax. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, wamekusanya pesa nyingi mno ambazo zipo, wamekamata wafanyakazi, wanakuwa wanazihesabu, hazina pa kwenda, zitakwenda wapi? Mzunguko wa pesa hakuna.
Kwa hiyo benki ni ya maana sana. Labda wazipeleke hizo franc congolais Rwanda sasa, kwa sababu tax wanazo Kongo wanawapa franc kwa wanazikusanya zinakuwa kama vile hazina kazi, kwa sababu hazitoki nje ya hapo. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, mimi ni mtangazaji naitwa kwa jina langu ni Muteba kabisa, ambaye nazidi kukupa taarifa moto moto nikishirikiana na watangazaji wetu ambayo wako maeneo za Uvira, wengine wako Bujumbura na wengine wako Baraka, na tukizidi kutengeneza ofisi zetu maeneo mengi tutakwenda kuwatangazia maeneo ambapo kuko ofisi zetu na makao makuu ya channel ya Muteba TV ikipatikana nchini Marekani. Tukutane tena panapo majaliwa. Chao.